Abraham Saddam, wapi makofi yake? Kijana chipukizi, kijana wa kazi Abraham. Ehe. Karibu sana Mheshimiwa Adam.
Sawa DJ. Hey, kumbe mko wengi hivi. Hey, na tumekaa huko tukidhani mko wachache. Mathira mmekuja wote. Mathira eh? Mathira. Wacha nione salama na mapenzi ya Mheshimiwa Wamumbi, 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 Wamumbi. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Adams Kipsanai. Mimi ni mbunge wa constituency inaitwa Keiyo North kule Elgeyo Marakwet, Iten mahali wakimbiaji wako na kila mtu anakimbia ikiwemo mimi. Sisi wote tunakimbia. Kwa hivyo tumekuja hapa leo Mathira kwa mwaliko na nikiongozwa na captain wetu Oscar Sudi. Tumekuja na mapenzi na salamu na pesa. Mtapokea? Hebu tuone kwa mapenzi mnapokea? Asante sana. Na nimeshukuru kwa ile mwaliko ambaye mmetupatia, tumedance hapa. Hey, lakini si mnajua kudance? Kwanza kina mama negwedete muno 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 sana. Kwa hivyo nimekuja hapa Mathira kwa mwaliko wa huyu rafiki yangu Mheshimiwa Eric Wamumbi, kwa sababu yeye vile vile alikuja kule kwangu kunisaidia kwa hii program ya empowerment, na wakati huo tukachanga pesa mingi ambaye leo vile vile hapa niko na imani kwamba tutaacha pesa chungu mzima. Kwa hivyo nimekuja kwa mapenzi ya Mheshimiwa Wamumbi, na sio sisi peke yetu ambayo amekuja hapa. Huyu Eric ako na marafiki wengi sana. Kama leo hatungekuwa kule Kasipul Kabondo, leo mungeona wabunge chungu mzima, kwa sababu mmechagua kijana shujaa, mtu hodari, mtu mchapakazi, ambaye yeye lugha ya Wamumbi ni moja. Lugha ya Wamumbi ni lugha ya unity na mapenzi kwa kila mtu katika Kenya hii yote. Kwa hivyo mmechagua mtu mzuri, na ninataka kuomba nyinyi watu wa Mathira. Unajua sisi watu ambaye tuna serve term ya kwanza, huwezi enda bunge na ukuwe chairman kama vile uliambiwa hapo, lazima urudi kidogo na mrudi. Kwa hivyo si mtasaidia sisi Wamumbi arudi bunge na sisi ndio akuja akuwe chairman wa budget, atengeneze kila kitu sehemu hii. Kwa hivyo tunasema Wamumbi, asante sana kwa this program. You have not gone wrong. Hii program ya empowerment umefanya kazi mzuri sana. Ya pili ni kuwaambia nyinyi watu wa Mount Kenya, sisi tunawapenda sana. Na nawaambia hivi kwa sababu nyinyi, hii serikali ambayo iko sasa ni serikali ambayo nyinyi pamoja na sisi tulipigania wote tukaweka kwenye kiti. Kwa hivyo ningependa kuwaomba kwamba tafadhali you take advantage kwa programs ya serikali, kwa sababu serikali hii sisi sote tulishikana kuhakikisha kwamba imeingia katika uongozi. Ndio maana leo tumekuja hii empowerment program ambaye ni one of the manifestos ya Kenya Kwanza government. Kwa hivyo maneno ya miradi ya soko, miradi ya barabara, kazi zingine zote, mambo ya SHA, ningependa kuwahimiza kwamba msiingie na msiuziwe maneno ya propaganda ya kutoshiriki katika programs ya serikali. Kwa sababu ya wakati, napenda tu kumalizia kwa kusema kwamba sisi, na ninasema hivi from the bottom of my heart, na Wakenya wale wengine wote, Wainaina anatoka kule, na hata mimi katika constituency yangu tunafanya kazi kwa uzuri na watu wa hapa, kwa sababu we are one brothers, na sisi ni kitu kimoja kama taifa la Kenya. Msiuziwe uongo wa Kenya. Sisi kwa sababu ya hiyo wakati na helicopter, ningependa tu kusema kwamba wale wapinzani ambao wanataka kupingana na sisi huko mbele, tuuza sera, kwa sababu Wakenya wa sasa ni ndugu moja. Mtu mwenye ako Mathira hapa akihustle ni sawa na ule mwingine ambaye ako pande ile yote. Kwa sababu ya wakati, ningependa tu kusema kwaherini, Mungu na awabariki, asanteni sana, na tutarudi tena Mathira.
Aya, wapi makofi ya Adams? DJ twende, DJ, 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 DJ. Aya.
Yani kimi tumdo iso. Tumdo nekararan, tumdo chembarir.
Ĩkau Betty. Nĩ njũĩ nĩ mũkũrigagwo gekũ. Ĩkau. Ĩkau. Ĩkau Betty. Wapi makofi ya Sabina Wanjiru Wachege? Wapi makofi ya Senator Veronica Maina kutoka Murang'a? Haya, tukae chini, tukae chini. Asanteni sana. Wapi makofi yao? Asanteni sana. Wapi makofi ya timu kutoka Murang'a? Ate Betty yake? Ate Betty yake? Ate Sabina yake? Asanteni sana. Asanteni sana. Haya. Twende Meru, sema Meru. Uga Meru. Uga Meru. Uga Meru. Mũndũ ũrĩ rĩtwa itendaga kuga. Muruithania. Wapi makofi ya mheshimiwa kutoka Meru, Mheshimiwa Muruithania.
Ikaibachana kaimurie ibabaile. Ikaibachana kaimurie babaile. Ikaibachana kaimurie ibabaile. Ikaibachana kaimurie babaile. Ibabaile. Ibabaile imutugi kamagambo irimira muti. Ibabaile. Ibabaile urimira imutere tui ingalo kwe muti. Ibabaile. Ibabaile ijwa kwija kugambira imwari urarema. Ikaibachana kaimurie babaile. Ikaibachana kaimurie ibabaile. Ikaibachana kaimurie babaile. Ikaibachana kaimurie ibabaile. Ibabaile. Ibabaile imwari akare motheri one atiogambira.
DJ, wapi makofi ya Murui?
Sadi wana Mombi, wakina mama wake maitu, wasee wake baba, vijana mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mugeni muri oho, athoni akwa muri oho. Niĩ twaciarirwo na tũirĩtu twĩrĩ na tuothe twaikire haha Mathĩra. Haha karĩ ndũndũ kwa mũthuri wĩtagwo Kĩnyua na ũcio ũngĩ kwa mũthuri wĩtagwo Guio kũrĩa Marwa. Kwou njũkĩte haha nĩ ũndũ wa thoni. Mũtikĩingĩthie rĩngĩ andũ aitũ. Na nĩ ndakana nĩ kũmuona mamũthakarĩte. Kwoguo maĩ morire Meru magĩũka gũkũ nĩgetha mwĩthambe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya rafiki yangu huyu kijana huyu. Wakati tulikuwa nampigia kula, mimi nituzunguka hii Mathira yote tukiwa na ule jamaa, sitaki kumention maneno yake, mpaka huyu kijana rafiki yangu, na tulikuwa tumejuana kabla haja kuwa MCA. Ni wakati niliambia ni yeye, nikasema lazima nisunguke Mathira. Nyie njetagwo Rindikiri Mugambi Muruithania. No atumia mwe safe. Sawa. Na twire twire mwe sawa. Nie aria ndiendaga kuona matarĩ nini no imwana ici no nginya ngamathondeka wega biũ magaikara tarũ kana maikare ta kĩ. Mimi nimekuja hapo kwa sababu ya kina mama.
Na chukueni salamu kutoka kwa mke wangu. Hebu nione kama mmepokea salamu kutoka kwa mke wangu. Constituency yangu inaitwa Bore. Tunapakana na Bwana Wainaina na pale juu. Ukikuja hapo, hiyo ndio constituency ambayo iko na Wakikuyu wengi, iko na Wameru wote. Kwa hivyo hiyo ni Kenya Nation. Bwana Wamumbi, asante sana. Kiongozi mzuri anajulikana kwa vitendo. Kweli si kweli? Huyu kijana rafiki yangu ako na vitendo ama hana? Kiongozi mzuri ni ule anachukua nafasi kusikiza watu wake. Anawasikiza ama hawasikizi? Hebu inua mkono nione kama wanasikiza. Kiongozi mzuri ni ule anaonyesha watu yake barabara ya kesho. Anaonyesha kesho ama haonyeshi? Kiongozi mzuri ni ule anaunganisha watu wote. Huyu kiongozi Wamumbi anaunganisha watu wa Mathira, Othaya, Meru na Kenya yote kwa jumla. Kweli si kweli? Hebu mpigieni makofi kwa sababu ya hiyo. Na hiyo ndio inaitwa mwongozo. Na hiyo ndio mwongozo ambaye sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto tunafuata.